Naam, ukisema umefanya makubwa katika kitu chochote watu watauliza, je, umefanya nini ambacho kitakumbukwa na watu ama umefanya nini ambacho watu wameiga kutoka kwako? Yes, hili limejidhihirisha kwa msanii Zuchu kutokea hapa Bongo, kutokea pale WCB. Mwanadada huyu mpambanaji sana na anajua vibaya mno. Sasa kama tunavyojua Zuchu katika moja ya performance yake aliyoifanya Yanga Day ilikuwa ni ile watu wakiwa wameketi kama kwenye ngazi, afu alikuwa amesimama juu, alafu watu kama wanafungua makoti hivi na wamevaa nguo nyeupe. Sasa jambo hili bwana limeweza kuchukuliwa kwa ukubwa na ambalo kwa sasa lina trend sana katika mitandao ya kijamii ni baada ya jana kulikuwa na ugawaji wa tuzo za Ballon d'Or, na tunajua ni tuzo kubwa duniani ambazo zinapatikana pale nchini Ufaransa, ambazo zinatolewa mchezaji. Moja ya tuzo ambayo inaangaliwa sana ni mchezaji bora ambaye anapewa tuzo hizo. Yes, sasa kwa jana kama tunavyojua alipata Ousmane Dembele kutoka PSG na alichukua tuzo hiyo kubwa sana. Sasa katika moja ya kitu ambacho kimefurahisha watu na watu wakasema yes, ukisema ukubwa huu ndo ukubwa, ni baada ya katika shughuli hiyo ya ugawaji wa tuzo katika performance kulikuwa na performance ya watu wakifungua yale makoti yao design kama ya Zuchu vile vile, wakiwa wameketi katika kama ngazi, afu juu anakuwa amesimama kama ni msanii ama performer mmoja mkubwa. Yes, afu watu wanakuwa wanafungua yale mashati. Yes, sasa watu wameweza kusema kwamba nyinyi mnasema Zuchu ni msanii wa kawaida, oneni watu katika maevent makubwa kama ya ugawaji wa tuzo za Ballon d'Or, kama tunavyojua ukubwa wake ambao hauelezeki, ambao watu wengi wamekuwa kila linapotajwa tukio hilo la ugawaji wa tuzo hizo za Ballon d'Or, kila mtu anakuwa ni macho, ni nani atachukua safari hii. Kama tunavyojua hapo nyuma walikuwa wanagawana kati ya Messi na Ronaldo, lakini sasa hivi ufalme wao tayari umeshatoka. Sasa hivi watu wanaangalia ni nani ataweza kuchukua, na mkeke mkeke ulikuwa ni mkubwa kati ya Yamal pamoja na Dembele, lakini Dembele ikaonekana ndo anastahili kuchukua tuzo hiyo. Kwa hivyo hilo ni ambalo limejiri hapo katika sekta ya kiburudani, na tukasema ngoja tupite nalo na wewe uweze kutoa comment kuhusiana na hilo. Je, kwako wewe ukubwa unauzungumziaje hasa kama wewe ni msanii ama wewe ni kiongozi? Kwa Zuchu tumeona watu wamechukua performance yake katika kipengele fulani cha ubunifu cha makoti na watu wakapeleka pale nchini Ufaransa na wakaweza kufanya lile ambalo nitakusogezea video hapo na utaweza kuona kile ambacho amekifanya Zuchu, lakini pia kile ambacho kimefanywa na hapo katika hiyo hafla ya kugawaji wa tuzo hiyo jana, tuzo za Ballon d'Or. Kwa hivyo katika taarifa zote za kiburudani, michezo, lakini siasa na habari kwa ujumla, usiache kufuatilia Bongo5 TV pale mjini YouTube, Instagram, Facebook, kote huko tunapatikana kuweza kusogezea yale yote yanayojiri ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kutusikiliza lakini endelea kufuatilia Bongo5 TV.